Ninaposikia sikukuu ya Nane Nane inanifanya kurejea mpaka kwenye kikao cha halmashauri kuu ya TANU, hivi sasa CCM, iliyofanyika Mei 1972 jijini Iringa. Kikao hiki kilifanya maazimio kadhaa yaliyoleta mapinduzi makubwa ya nchi yetu katika kilimo. Matokeo ya kikao hiki ndiyo ile sera ya serikali ya siasa ni kilimo. Katika kikao hicho, serikali iliainishiwa wajibu wa kutekeleza. Miongoni mwa wajibu walioainishiwa kutekeleza ni utaratibu wa kuteua mazao muhimu yatakayotiliwa mkazo sehemu mbalimbali nchini uimarishwe. Katika utaratibu huo, mahitaji ya ardhi katika mifugo yasisahauliwe pia. Pili, mipango ifanywe kuwawezesha wakulima kutumia mbolea, mbegu bora na dawa za kuzuia wadudu na maradhi kwa mazao muhimu na mifugo. Utendaji ulianza rasmi, lakini utendaji ambao mpaka sasa umekuwa wa kuvutia ni ule wa maonyesho ya Nane Nane, ambapo kwa mara ya kwanza maonyesho ya wakulima yalifanyika mwaka wa 1977 Agosti 8. Lakini miaka kadhaa mbeleni maonyesho ya wakulima yalifanyika katika sikukuu ya Sabasaba kabla ya kurejeshwa tena Agosti 8 baada ya Sabasaba kuwa maonyesho ya kibiashara. Sasa ni rasmi kuwa Sabasaba ni kwa ajili ya maonyesho ya kimataifa ya kibiashara, huku Nane Nane ni kwa ajili ya maonyesho ya wakulima, ambapo hufanyika nchi nzima katika kanda kuu saba ambazo ni Arusha kwa ajili ya kanda ya kaskazini, Morogoro kwa ajili ya kanda ya mashariki, Mwanza na Simiyu kwa ajili ya kanda ya ziwa, Dodoma kwa ajili ya kanda ya kati, Tabora kwa ajili ya kanda ya magharibi, wa nyanda za juu ni Mbeya na kusini ni Lindi, Mtwara au Songea, ambapo wakulima na wadau wengine wa kilimo na ufugaji nchini huonyesha teknolojia mpya, mawazo na bunifu, nyenzo mbadala katika utatuzi wa changamoto za kilimo na ufugaji nchini, pasi na kusahau mazao bora katika kilimo chetu. Katika maonyesho ya Nane Nane utapata kuona mengi, kwani ndiyo jukwaa ambalo limebadili kilimo kupitia bunifu, majadiliano ya sera na ushirikiano wa kimkakati. Kuna mengi na tunataraji mengi kupitia Nane Nane. Mwaka jana 2024, maonyesho ya Nane Nane yalipokea wageni zaidi ya 800,000 na bunifu zaidi ya 700 zilionyeshwa. Bado ardhi ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo ya watu wetu na nchi yetu, na maendeleo msingi wake ni wananchi na juhudi yao, hasa katika kilimo. Kila mwaka kuna kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane, na mwaka huu ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Usisahau kupiga kura yako ili kuleta maendeleo endelevu ya kilimo.